Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mzee Ameir bin Ameir bin Sudi nikiwa kusini mashariki ya kisiwa cha Unguja, kijiji cha Bwejuu, jimbo la Paje, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Basi tukiendelea na kutoa historia ya visiwa vya Zanzibar pamoja na matokeo mbalimbali yaliyotokea. Leo nawapelekeni miongoni mwa yule mtawala wa 10 katika falme za Kiarabu visiwa vya Zanzibar. Si mwingine ila ni Said Khalifa bin Harub. Said Khalifa bin Harub alitawala kwa muda wa mwaka 49. Alizidiwa mwaka mmoja tu na yule Said bin Said, baba ya wafalme wa Kiarabu katika visiwa vya Zanzibar. Said bin Said ndiye ambaye mfalme ambaye alikwenda kuchukuliwa kule Omani mnamo mwaka 1806 kwa kuja kumuondosha Mreno visiwa vya Zanzibar. Tunajusema haya kwa sababu kundi kubwa lilipotezwa kihistoria, likaambiwa kwamba eti Said wa Said kaja kuivamia Zanzibar. Tunawaambia tarehe 1805 lilipochongwa jahazi pale Shahaji, wilaya Kati, nje kidogo ya kijiji cha Chwaka, ambao kijiji cha Chwaka kisingekuweko kama si ule Said Majid bin Said wakati alipochoka kuizunguka visiwa vya Zanzibar kwa kusomwa hitma pale mnamo mwaka 1865. Maskini Said bin Said akapanda juu pale penye mandhari mzuri kijiji Chwaka. Hata wakati huo hilo jina la Chwaka halipo, wala pale hapana mtu anayeishi isipokuwa zama zile wakiishi watu kule Mfumbwi na Mkanjani, ambako hivi sasa kumehamwa, hakukaliwi na mtu yoyote. Basi Said Khalifa bin Harub akatawala mnamo mwaka 1911 baada ya kuvunjika kwa utawala wa Said Ali bin Humud ambaye baba wa Said Sudi. Sawa, Said Khalifa ni mtu ambaye alifahamiana vizuri sana na Wazanzibari na akapendwa kama tende ya debe Said Khalifa bin Harubu. Maana Khalifa bin Harubu hakuwa mtu wa fujo, ni mtu ambaye alitawala kwa mujibu wa ridhaa ya Wazanzibari. Said Khalifa ndo maana kakaa miaka 49 kasoro mmoja tu kufika miaka 50. Lakini mimi nakumbuka ile siku ambayo ilikuwa siku kubwa sana, ambayo siku ya majonzi, ambayo ilikuwa mwaka 1932 wakati serikali ya Said Khalifa bin Harub ilipoamua kuondosha pesa za rupia na kuingiza pesa za shilingi. Ingawa kitendo hicho wengi hawakuridhia, lakini wakati ukifika umefika, kwani hadi leo inatokea miaka zikabadilishwa sarafu au zikabadilishwa noti au pesa, baadaye zikaondoshwa zikawekwa nyingine. Lakini pia kipindi cha Said Khalifa bin Harubu mwaka huo 1932 tuliujua mwaka huo ni wa mwaka wa Bartlett, maana mwaka huo ulizaliwa karafuu nyingi mno kuliko miaka yote tokea utawala wa Said wa Said hadi kufikia hivi leo.
Haikupata kutokea mwaka uliozaliwa karafuu nyingi kuliko mwaka huo. Ndo maana likazaliwa jina la Bartlett. Hili ni jina la Muhindi ambao serikali ilinunua karafuu mpaka ikawa muflis mwaka huo 1932, mpaka serikali ikawajibika kufanya noti karatasi zile ambazo tunanunua madukani kwa kuandikia barua, basi zikapigwa mhuri na serikali ikageuka kipande cha karatasi kidogo kwa mujibu wa thamani ya shilingi moja, kikaitwa kama noti ya shilingi moja na kikaweza kutumika madukani. Lakini kumbuka, hii ilikuwa kwa muda tu. Basi 1932 na zikawekwa rupia, mwisho wa matumizi yake 1936. Mwaka huo 1936 yakatokea mambo ya huzuni kubwa visiwa vya Zanzibar, na huzuni zile zilikuja kwa kuitetea visiwa vya Zanzibar. Tunawaeleza haya wajue kwamba wale wanaosema kwamba labda Waarabu hawakuwa na uchungu wa visiwa hivi au hazina ya visiwa hivi, basi hebu tuangalie tokeo lililotokea mwaka huo. Alikuweko Mwarabu mmoja ambaye alikuwa akiishi Bambi kwa jina, na mkumbuka jina moja tu lilikuwa jina lake Khelef. Khelef alitoka Bambi akaja mjini Zanzibar na biashara yake ya mbata. Maskini mbata asili yake ni nazi zilizovunjwa zikakaushwa ama kwa jua ama kwa tanuri, zikawa kavu, zimekaushwa, huitwa mbata. Basi Khelef alikuja na mbata kwa kuuza mjini Zanzibar. Kumbuka wakati huo CJ ilikuwa darajani mjini Unguja, katikati na kitovu cha mji wa Zanzibar pale darajani. Na ndo maana tunawaambia kila siku asili ya biashara yote visiwa vya Zanzibar ilikuwa makao makuu yake ni darajani, ambavyo hivi sasa si ruhusa kufanya biashara aina yoyote darajani. Na wakati huo daraja yenyewe CJ iko pale steni, ambayo hivi sasa pamejengwa vyoo, pana vyoo, ingawa na wakati huo vyoo vilikuwepo. Maana mji wa Unguja ulijengwa bwana. Mji wa Unguja Stone Town ulikuwa una vyoo 27 ambavyo hivi sasa hupati hata vyoo vitano vya kwenda haja. Basi kwa nini watu wasiende haja nje katika chochoro? Wakati huo huthubutu, na kweli ingekuweko sababu ya mtu yoyote kukamatwa ambaye atakwenda haja ovyo. Basi Khelef kaja kuuza mbata darajani CJ, na wakati huo alikuwepo mpasishaji wa mbata hizo ni mzungu. Ukiuza mbata lazima ziangaliwe kwa kupasishwa, na mpasishaji ni mzungu ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Kamardin. Basi Khelef akachukua mali katoka Bambi maskini, akaleta darajani CJ. Baada ya kufika amri iliyotoka kwa Kamardin, mwaga mbata zako, akamwaga Khelef. Mzungu akaanza kuzitia mkono kwa kuzichagua. Kakamata kipande cha mwanzo akavunja, akaona kimepondana, hakikudata, na hichi ndo kilikuwa kipimo kikubwa. Ile mbata wakati anapoivunja ikatike, ikashindwa kukatika, ikapondana. Mzungu Kamardin akakirembea kipande kile, akachukua kingine akavunja, hakikukatika, kimepondana nacho alkadhalika akarembea. Basi akawa anarembea vipande vile kwa madai ya kwamba hazikukauka vyema. Akamrejesha kwa mara ya pili kwamba akaanike. Khelef akenda akaanika kwa muda, baadaye akaondesha akaleta. Mzungu akawa anaziperekua tu Kuzipekua tu huku akivunja, zikipondana hazikati, akitupa. Ndipo Khelef kumwambia Kamardini, vipi weye, mbona unakamata vipande vya mbata ukirembea? Mbona unadharau mali Zanzibar? Mbona una, kwa lugha ya Kiarabu wa zama hizo nazi ikiitwa nargil, mbona unarembea nargil mali Zanzibar? Kwa vile mzungu pale ndo alipozidi tardi, anakamata akirembea vipande vya mbata. Hakuweza kustahamili Mwarabu Khelef, alinyanyuka, alimpiga kibao mzungu Kamardin. Kamardini baada ya kupigwa kibao, kitendo kile kikamuudhi mno, ndo kuondoka hapo Kamardin akenda kwenye ofisi yake iliyokuwepo pale pale, hatua ya mita kiasi ya 10 tu, akaingia ndani akatoa bunduki. Bunduki naikumbuka ilikuwa bunduki aina ya 44. Akaitoa akapiga magoti Kamardin, aina ya 22. Bunduki ilikuwa 22, sio 44, kumradhi, bunduki aina ya 22 ambayo ilikuwa ina uwezo wa kusafiri risasi yake mwisho umbali wa maili 1. Basi mzungu akapiga magoti akamlenga Khelef, alimpiga risasi moja, Khelef akaanguka chini kifudifudi. Baadaye Kamardini akaona Mwarabu ametoka roho, ameuawa. Ndipo alipoondoka Kamardini kumwendea Mwarabu kwa kumbirua birua kwa mguu wake wa kulia ambao ulikuwa umevaa buti. Hapo matokeo yake ya kimaajabu, alinyanyuka Mwarabu na jambia alokuwa anayo akamkata kichwa chake kwa zorba moja tu, akakatwa Kamardin. Kamardin kichwa kikaanguka mbali na kiwiliwili kikaanguka mbali. Lakini la ajabu, baada ya Mwarabu kumkata kichwa Mngereza yule Kamardini, hatima yake Mwarabu naye hakufanywa chochote, akaanguka chini akafa, roho ikatoka. Kikatokezea kitendo cha kwamba Kamardin roho hamna na Mwarabu roho hamna, ikawa ngoma draw. Amekufa Kamardin, amekufa Khelef. Yalitokea Darajani 1936. Hivyo vikawa vita vya Mbata, tunaita vita vya Mbata au vita vya Kamardin. Hivyo vilitokea mwaka huo. Ni miongoni mwa matokeo yaliyotokea Zanzibar katika vita vilivyopiganwa baina ya mzungu na baina ya Mwarabu. Kwa hivyo Zanzibar hayo yalitokea na hatutuyasahau, maana tumeyaweka katika kumbukumbu zetu. Vita vya Mbata au vita vya Kamardin. Je, huoni hapa kwamba Mwarabu alileta hisia za kuumwa uchungu wa mali yake au mali ya visiwa vya Zanzibar? Ilitokea hayo. Kwa hivyo tunamhadithieni muweze kujua. Kisa hichi kimehadithiwa kwenu na mzee Ameir bin Ameir bin Sudi, ambalo kilitokea vita vya Zanzibar, miongoni mwa vile vita mbalimbali vilivyotokea visiwa vya Zanzibar. Na kisa hichi kilitokea hapo baadaye, ndipo ilipofika mwaka 1951 vikatokea vita vingine, yaani Vita vya ng'ombe ambavyo vilisababishwa na watu wa Fumba Bwelewe, Kiembe Samaki na Kisakasaka pamoja na serikali ya Zanzibar ya zama hizo. Mpaka hivi sasa tutafika hapa kwa leo, na baadaye inshallah tukipata wasaa tutaendelea kutoa visa mbalimbali na matokeo ndani ya historia yetu ya visiwa vya Zanzibar. Baada ya kufika hapo, wassalamu alaikum, lakini warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi, tunakuomba tuondoshe janga katika dunia, janga la maradhi ya korona, utunusuru, utukinge janga hili. Mwenyezi Mungu umelileta wewe, hakuna muondoaji kama si wewe. Tunakuomba ya Rabbil Alamina, e Mola wetu, tukinge na janga hili kama ulivyotukinga na majanga yaliyotokea kabla hili. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وقد دق الردى.